Siku kadhaa zilizopita, Ayo TV pamoja na millardayo.com ilikuletea taarifa kutoka Magugu mkoani Manyara ambayo ilikuwa inamhusu kijana ambaye anaitwa Ibrahim Fadhili ambaye yeye alikatwa masikio yake yote mawili na mwanaume ambaye alimkuta akiwa amesimama na mke wake. Baada ya taarifa hizo, Ayo TV leo hii imempata Hidaya ambaye ni mke wa Ibrahim ambaye yeye anasema kwamba anaomba vyombo vya ulinzi na usalama kumsaka yule ambaye amemjeruhi mume wake. Tuko na mke wa Ibrahimu ambaye amekatwa masikio yake yote mawili. Sasa yeye atatupitisha kwa ufupi, tazungumza naye hapa. Mambo
Poa, shikamoo.
salama eh?
Salama. Naitwa Hidaya Daniel, ni mke wa Ibrahim Fadhili ambaye aliojeruhiwa. Hili tukio kweli limejenga picha mbaya sana kwa sababu hata mwenyewe limemchafua sifa sana. Maana kwa wanavyoongeaongea huko mara amefumaniwa, amefumaniwa, ila kwa mimi ninavyomuelewa na alivyokuwa muwazi kwangu huyu mume wangu, kweli sijawahi kuona na wala sijawahi kusikia. Maana yule binti anakujaga pale kwangu anachota nini na nini, lakini sijawahi kuona mahusiano yoyote. Ndio hivyo mpaka tukio limetokea.
Unatamani nini kifanyike sasa?
Kwa kweli mimi natamani yani serikali iangalie hili swala, maana huyu mtu mpaka amefanya matukio kama hayo yaliyotokea na bado kesi zingine ziko mahakamani, lakini hata hajafuatiliwa. Yani sijui inaonekanaje kwa sababu hafuatiliwi, yani kama hivyo alivyoondoka hivyo watu wako bize tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali hebu iangalie, imfuatilie huyu mtu ili asije akaendelea kuzuru na wengine, maana kama ilivyomzuru huyu, yani hata akiendelea huko anaweza akaua kabisa na hao wengine.
Mume wako umekaa naye kwa muda gani?
Mume wangu nimekaa naye kwa kama miaka 2, maana ndoa tulifunga mwaka juzi mwezi wa 9.
Mwaka juzi au mwaka jana?
Mwaka juzi. Huyu binti mimi namfahamu kwa sababu ni wa kijiji kimoja, yani tumetoka kijiji kimoja na mimi. Huko kijijini tulikuwa majirani kule. Kwao na kwetu ni majirani, ila hatuna undugu wowote. Kwa hiyo tumefahamiana kihivo, ndio maana paka ukaribu ukawepo, anakuja pale kwangu, anachota maji, mboga nini, kama kawaida tunasaidiana.
Kwa jina naitwa Rasuli Saidi Msuya, ni mkazi wa muda mrefu wa hapa Magugu. Kwenye tukio hili limetuumiza sana kwa sababu ni kitendo cha mauaji. Hivyo kwa kuwa kumetokea taswira ya ndugu zao kuja kuomba kwamba haya mambo yabaki nyumbani ili na sisi tusarende, huyu bwana asikamatwe. Na kwa maelezo ya majirani zetu wanaeleza kwamba hili ni tukio la nne. Anakata watu, anakuja namna hiyo, anatuma ndugu zake, wanakuja mnashirikiana labda pale hospitali, alafu wanaondoka, baadaye wanakuja. Sasa nilikuwa naomba serikali kwa kuwa ina mkono mrefu imtafute huyu bwana na imkamate, awekwe kwenye vyombo vya sheria na kesi ishike mkondo wake kama kawaida. Tunaomba serikali ndio ishike mkondo huo wa kumtafuta huyu bwana na mpaka kumkamata. Haya mambo ya kumalizikia nyumbani, tumejaribu kuwavuta kwamba tunaomba huyu basi mtuhumiwa afike ili tujue kiini cha hili jambo ni nini. Na mpaka sasa hivi bado hajafika. Tunapata tetesi tu kwamba yuko mitaani, yuko mtaani, lakini hatajakuwa na sisi na mori kwamba na sisi tutoke twende tukamtafute, kwa sababu serikali ipo.